Oya, cheki madam, najua wewe na huyo baby daddy wako mnasumbuanaga sana, si ndio? Lakini du aje, unaona hizo mangori mko nazo? Walai usiblame it on your child, sawa? Sasa kuna mjamaa fulani, huyu mjamaa wacha tumuite Edu. Edu ni second born kwa familia yao, wako na watoi watatu. Madhake na budake walipataga watoi watatu. Edu ni second born, si ndio? Lakini first born na third born ni madem, unanipata? Lakini ilifika time madha Edu na buda Edu wakakosana na wakachoreana na wakadivorce. Ikafika mahali sasa nani Edu na watoi na Edu na masista zake wanaishi na madha, lakini buda aliondokea na akaenda na akaremarry na huko akapata wife mwingine akapata wife alikuwa already ako na mtoi na wakakuwa wanaendelea kuishi. So Edu anaishi daily, anakumbusha wewe unafanana na budako tu, wewe ni mtiaji kaa budako, wewe ni mjinga kaa budako. Yani Mother Edu ameka frustrations zote kwa Edu, unanipata? Design Edu anakapitia, yani kwa ile hao anakapitia ile serious. Sasa siku moja Edu aliamuagaje, eh? Edu akiwa teenager alionaga mazejo, mi kuishi na madha imekuwa ni ngumu, ile kitu nitafanya mi wacha nikatafute mzae. Akaenda akatafuta mzae mpaka akampata. Kupata mzae alipata mzae alisharemarry na ako na stepson. Akaishi kwa hiyo familia kidogo, akaona mazejo haiwezi, haiwezi. So ile kitu alifanya, alienda kuishi na grandmother na budake side ya budake. Unaona design yeye aliona haezi endelea kuishi na haezi rudi tena kuishi kwa madhake, unaona. So alienda kwa Kagus na Shosh. So kwenda kuishi na Kagus na Shosh, Shosh na yeye ni waya ingine, ni waya ya umeme. Ushasikiaga wale mamadamu waga ma domineering sana design. Madam ni feminist mwingine, yani ameolewa yes, lakini yeye anaaminigi men are weak. Unanipata design? Kila saa yuwaga anapasha mzae, kila saa yuwaga anapasha mzae. So venye Edu amekuja kuishi nao pia ameingizwa kwa mix juu yani dume design, anapashwa anapashwa anapashwa, yani ametoka kwa madhake mwenye amekuwaga akimpasha every time, ameenda kuishi na shosho yake. Shosho yake bado anampasha anampasha. Wewe unasikia, ilifika mahali Edu akaona hapana, this is too much. Unajua aliduaje? Alichukua ndenga ya grand budake, aliingia kejani akachukua ndenga, alafu akaenda kitchen akakuta grandmother. Na kuambia alimpiga ridhe, alipiga grandmother ridhe akanyuria. Sawa. Grand Buddha na yeye ametoka maraundi zake, ametoka sijui mboka ama alikuwa ametoka wapi. Grand Buddha amekam, amefika tu kwa driveway, amepark dinga, kupark dinga akitoka hivi alipatana na ridhe, eh? Unasikia Grand Buddha alipigwa ridhe akadunda akanyuria. Edo ampiga hiyo shughuli, alafu unajua kitu next alifanya aliduaje? Alipigia madhake. Edo alipigia madhake akamwambia ni aje mam, usikijua nimenyuria shosh na Kagus. Ikakuwa atumefanya nini? Pigia makarau. Ikakuwa sawa, akakata tenje, akapigia mabist, akapiga 911. Ni aje? Nimenyuria Kagus na shosh. Grandmother na budangu ni mwanyuri. Mwanyuri aje? Nimwapiga ridhe. Ridhe ndenga umetoa wapi? Ndenga ilikuwa ni ya grandmother. Masanse wakakam. Masanse kukam. Sasa akiinterrogatiwa akiulizwa mbona alinyuria grandmother na grandbudake, alisema grandmother nilimnyuria kwa sababu nilitaka kujua mtu ufilaje akinyuria grandmother. Mjamaa juu hizo vitu alijibu. Unajua hakupelekwa neti. Kijana sasa hiyo ako 14 years old. Sawa? Edu ako 14 years old, amenyuria grandmother na buda, na anasema grandmother alimnyuria kwa sababu alikuwa anataka kusikia mtu ufeel aje akinyuria grandmother. Sawa?
So akaingizwa, akuingizwa neti ya kawaida, aliingizwa neti Mathare, unanipata? Design akuingizwa ati neti tu ya kawaida. So akakaa neti, akakaa neti, si ameingia akiwa 14 years old. So ile siku birthday yake ya 21st birthday ndiyo amemaliza uteenager, amemaliza tena mwaka moja, so yani ako 21 years old ndio alitoka. Unasikia? Na before atoke, mapsychiatrist wa koti walisema jamaa anafaa tu aachiliwe kwa sababu hata IQ yake iko juu sana na sai mahali yuko jamaa ako poa kabisa. Lakini mapsychiatrist wa ile hosi alikuwa hiyo Mathare alikuwa wali insist jamaa jo asiachiliwe. Jamaa kuna vitu tu, kuna kitu tu inamsumbua bado, na jamaa hayuko fiti, lakini wakamwachilia. Kumwachilia, Edu alirudigi kuendelea kuishi na madhake. Kwa hiyo harakati ya kuendelea kuishi na madhake, madhake akakuaga bado yuwaga anampiga mental torture sana, design kumpasha kila saa, kumpasha, kumpasha, kumpasha. Sasa ikafika mahali Edu, ujue Edu sio ati ni mtu hivi hivi, ni mjamaa mrefu. Unasikia Edu akiwa 10 years old alikuwaga 6 foot 2, sawa? Akiwa 10 years old alikuwaga over 6 feet tall, sawa? So una imagine sahi kijana ako 21 years, ako 6 feet 9 inches, ni mjamaa mrefu kuruka. Lakini amejaribu after ametoka nini? After ametoka hiyo jela Mathare, unajua ilifika mahali gava ikaonaga mjamaa ako poa kabisa, na hii rekodi yake ya kitambo ati kuwa Mathare, na tunaona huyu mjamaa ako sane kabisa. Hii rekodi yake ya kitambo tunafaa tu scrap off, ndio at least apate a new lease in life. Design huyu mjamaa ako reformed kabisa, au sikijo rekodi zake zilifichwa. Akajaribu kuingia kukua karao, akijaribu kuingia kukua karao, au sikijo at that time makarao aku ile height alikuwa nayo ilikuwa ni big, alikuwa mrefu zaidi, design haizi kuwa beast, ikakuwa jo haizi kuwa beast. So kwa hiyo harakati akatafuta gamboka, akatafuta gamboka, mara ya mwisho akapata gamboka kwa Highway Authority. Unanipata? Design alipata job kwa Highway Authority, anafanya kama Kenha hivi. Unaona Kenha alikuwa anafanya kwa Kenha ya majuu, sawa? Sasa akakuwa anapiga gamboka, anapiga gamboka, anapiga gamboka, akapata tudodo hivi, akaamua kuhama. Akaamua kuhama mtaa juu sasa hii madhake chuku kuwaga pia anampasha sana, alionaga hapana, mi naondokea. Ausikijo alihama akaenda kuishi na roommate fulani. So akiishi na huyo roommate, si anapiga kazi ya highway. Akakuaga kwa hiyo harakati amebai kanduthi, kubai nduthi akakuaga amepata accident. Kupata accident akasuo mjamaa mmoja alimgongaga na dinga. Kumsuu akakanjwa. Kukanjwa ile do alikanjwa na nini na insurance, ndio alinunua nayo akanunua nayo dinga, ilikuwa inajiitaga Ford Galaxy, sawa? Venye alinunuaga hiyo dinga, Auskijo akakuaga kwa ile highway ye ufanya job, saa zingine akiwa anaenda home anapata na ma hitchhikers. Unajua kitambo hitchhiking majuu ilikuwa ni kitu normal sana. Design hitchhiking ilikuwa ni normal design. Mtu anaweza nini, mtu anaweza omba lift mtu yeyote. Design kuomba lift ilikuwa ni kawaida sana. So alikuwa anaombwa lift na mademu wa uni sana sana. Anaombwa lift, anakuja anawapea lift na anaenda. Sawa, anaenda anawapea lift, wanafika mahali wamefika, alafu anawadrop, alafu yeye anaendelea na safari yake. So ilifika mahali akaanza kukuwa na urges fulani. Unanipata? Alianza kupata urges fulani za siku moja, acha niwapigie example. Siku moja, hii ndio sasa first kill yake as a serial unaliver. Siku moja ako na dinga, Auskijo alisimamishwa na mademu wawili. Au mademu walikuwa wanatoka, tuseme for example, dem anatoka place ka KU anataka kuenda UON, sawa, na hana means za kuenda, hizi akaenda mguu. Kwa hivyo atafanya nini? Ataomba lift. Si hizo ni zile enzi za kufanya unaomba lift. Auskijo mademu akaomba lift, Auskijo akasimamisha dinga. Kusimamisha dinga, Wakaingia, ikakuwa mnaenda wapi? Tunaenda hivi na hivi. Ikakuwa hata mi naenda hivyo, tuende, tunaweza wapeleka. So kwa hiyo harakati, si yeye amezoea highway, anajua highway inakaaje. Kumbe hao madem ni wageni, hawajui highway inakaaje. Kumbe alienda akadeviate from ile route anafaa kuenda, akaingia route ingine na madem hawamezei. Wewe unasikia alifika mahali secluded juu anajua ile road vipoa kabisa. Alifika mahali kwa road yenyewe hakuna madinga zinapita. Au sikia alisimamisha dinga. Unajua yeye ni mrefu, ni mtu ako na physique fiti. Na kuambia hao mademu wote wawili alinyonga kwanza mmoja akazima, akamweka kwa boot. Akachukua huyu mwingine akamnyonga, akamnyonga, akamweka pia yeye kwa boot. After ameweka kwa boot, akatoka na dinga, akaenda akafika kwa baesa fulani, akapak dinga kwa ba, akaenda akapiga matei, alafu akarudi akaenda home. Akienda home akasimamishwa na karao. Sawa? Kumbuka bodi za mangiede wawili ziko kwa boot. Akasimamishwa na karao, akasimama. Kusimama karao akamwambia ni aje, hii tail light yako ausikijua imevunjika, mimi nakuandikia ticket. Ikakuwa ni sawa. Akaandikiwa ticket, akapatiwa na akaenda. Kuenda alienda akafika kijani kwake, akapata roommate hayuko. Venye alipata roommate hayuko, alichukua zile bodi mbili za wale mangiede wawili akazipandisha. Sawa, kuzipandisha alienda akazipiga cable, yeah? Akazipiga cable zote mbili, alafu akarudi akaanza kukatakata hizo bodi. Sawa, akakatakata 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 akamaliza. Venye alimaliza akachukua hizo bodi akaziweka ndani ya plastic bags, alafu akaziweka kwa buti ya dinga yake, akaenda kwa forest fulani. Kufika kwa forest, akienda kutupa zile bodi, si amefungua hivi, akaona zile vichwa mbili, au sikijo alistedi. Venye alistedi, alichukua zile vichwa, akachukua kichwa ya kwanza, blowjob, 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 eh? Akamaliza, akarelax, akachukua hii body, akachukua hii kichwa ingine ya pili, BJ BJ BJ, yani anafanya hizo vitu yani. Wewe unasikia, alimaliza akatupa hizo bodi, alafu akaenda akaendelea na shughuli yake. Kuendelea na shughuli yake, after kitu kama after 4 months akakuwa amepatana na akakuwa akiwa tuko highway akapatana na kahitchhiker kengine. Ako kahitchhiker hata akakukua unique, kalikuwa kako 15 years old, kalikuwa kanaitwa Ko, kalikuwa kam Japanese, Mjapanese American, unanipata? So Ko kalikuwa kako 15 years old, kalikuwa kana hitchhike, kanataka kuenda kwa dance classes. Auskijo alikashika, alikachukua, si amekapea lift, akaenda kwa ile secluded place. Kufika kwa ile secluded place ikakuwa akasimamisha dinga. Kusimamisha dinga, auskijo alikaangalia hivi, auskijo akaanza kutaka kukanyonga, lakini kwa hiyo harakati akachukua ndenga anataka kukashoot. Bado kwa hiyo harakati akakuwa ametoka kwa dinga, alafu amejilock out of that vehicle na ameacha ndenga ndani ya dinga. Yani umtoi sijui alifikiriagaje design mjamaa. Kwa hiyo harakati, kwa hiyo commotion yote, aliweza kutoka kwa gari akaweza akakuwa amejilock out. So dem ako ndani na ndenga iko ndani ya gari, sawa? Ndenga iko ndani ya gari na dem ako ndani ya gari, sawa? Na imefungwa. Sijui aliconvinceaje yako kadem kakaweza kufungua mlango ya gari. Venye kalifungua kama kamenyongwa na kamenyurio. Akaenda akakapeleka tena kwa keja yake. Kwa keja yake, kufika kwa keja yake anapata bado roommate hayuko, sawa? So akapanda nako kadem. Kupanda nao kadem, akakapiga cable. Sasa kashanyuria, akakapiga cable, akakapiga cable, alafu akakachukua akapeleka kwa nini, kwa canyon fulani. Kukapeleka kwa canyon fulani, akaenda akakakatakata vizuri. Akienda kukatupa akaona kichwa tena, akaona we, Hii ni noma. Hii. Ausikii jo ni BJ tena. Akajipigisha BJ changu vu na kichwa ya huo dem. BJ, BJ, BJ. Akamaliza akakatupa. Sawa? Kukatupa akaenda saa akarudi na shughuli yake. Sasa the next victim ilikuwa gani one month later. So hiyo one month asharudi kwa madhake juu job imekuwa haijipi vizuri, alipwi venye inafaa, so ameamua kuhama, amerudi kwa madhake. So madhake huwaga ni domineering sana, nani yusu, unajua huwaga anampasha sana. So kwa hiyo harakati, so anaenda akifikiria kwanza hiyo siku yenye alichukua huu dem sasa mwenye naenda kupiga story, ausikijua alikuwa ametoka kuvurugana na madhake, wamevurugana, wamevurugana, ausikijua alitoka akaenda nini, akaenda job. So kwa hiyo harakati akitoka job, ameenda ameshinda job, akitoka job alikuja akapatana na dem mwingine wa uni, dem wa university. Patana huo dem, huo dem anaomba lift, dem akapewa lift. Kupewa lift, eh? Dem aliingia kwa dinga hata hawakuenda 10 kilometers. Mjamaa alichukua ndenga akampiga ridhe, akapiga huo dem ridhe. Kumpiga ridhe, ausikijo alichukuaga huo dem akaenda, si anaishi sasa kwa madhake, akaenda akapata madhake ameenda job. Madhake alikuwa anafanya job kwa university, akapata madhake ameenda job. Kwenda kupata madhake ameenda job, ausikijo alibeba body ya huo dem akaenda akamnini akampeleka kwa room yake. Kumpeleka kwa room yake akampiga cable, akampiga cable. Alafu after amemaliza hiyo shughuli, unajua aliduaje? Alichukua hiyo body akaenda akaiweka kwa bathtub ya madhake, alafu akakatakata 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 hiyo mwili, alafu akachukua hiyo mwili bila kichwa, kichwa alirudisha pale kwa room yake, sawa. Alafu akachukua hii the rest of the body akaenda akaitupa kwa forest, alafu akarudi mtaa, kichwa akaichukua BJ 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 BJ, alafu anairudisha kwa closet. The next day akiamka, BJ BJ BJ, anairudisha kwa closet, anaenda job, anarudi jioni, akirudi jioni BJ BJ BJ, alafu anairudisha kwa closet. Alifanya hivyo for around kitu kaa one week, sawa. Within hiyo one week masansi washapata zile body parts za udem, lakini wajapata mdihe. Hizo body parts ziliunganishwa na pathologist kama jigsaw puzzle, ni venye zilikuwa zimekatakatwa design. Kitu tu ilikuwa ina miss ni mkono moja na kichwa, sawa. After kitu kaa 2 weeks ikakuwa sasa kichwa imepatikana. Sasa kwa hiyo harakati akakuwa sasa ametulia. After kitu kama 2 months ikakuwa sasa hitchhiking. Sasa mademu wote wenye wako uni wanaambiwaje, usijaribu kupanda gari ya mtu, gari yoyote yenye haina stika ya university. Kwa hivyo usifanye nini, usipande gari ya stranger. Gari yenye tu unafaa kupanda ni gari yenye iko na stika ya university. Ikakuwa ni sawa. Saa Edmund Edu ako kwa dinga, kumbe ile dinga yake si ashajua mahitchhiker wameambiwa wasipande dinga iko na haina stika ya university. Madhake anafanya job wapi? Kwa university. Kwa hivyo alichukua stika moja kutoka kwa vitu za madhake akakuaga ameibandikaga kwa dinga yake, kwa hivyo yako safe. Sasa siku moja ako kwa campus, kwa university campus, ausikijo alienda akapatana na dem. Dem akitoka kwa nini? Akitoka kwa lecture. Dem akamwomba lift, akampea lift. Kwa hiyo harakati tu ndio ametoka tu kwa university hivi ndio sasa ana drive. Alipatana tena na dem mwingine. Dem mwingine tena anaomba lift. Huyu dem anaomba lift, si ameomba lift hivi? Ni dem mchinku US. Akaomba lift, ausikia akapewa lift, akaingia kwa backseat. We walienda hivi kufika kwa secluded area kwa highway, eh? Kufika tu kwa secluded area, mjamaa alisimamisha dinga akatoa ndenga. Udemu wa kwanza mwenye amekaa hapa kwa co-driver, ausikijo alipigwa ridhe ya kichwa na mbili za kifua. Dem akanyuria, aka kadem kako nyuma ni kutetemeka.
Kametetemeka, kametetemeka. Unasikia kwa hiyo harakati ya kutetemeka, mjamaa alishandaridhe mara mbili, alipiga ridhe mara mbili, usikika hata kadem ridhe ya tatu ikakapata, kakanyuria. Akachukua hao wa madem akawaingiza kwa nini? Akawaingiza kwa boot, sawa? Alafu akasafisha dinga yake, alafu akawachukua akawapeleka mtaa. Kuwapeleka mtaa, si madhake yako job. Alienda akawakatakata vizuri after amewapiga cable wote wawili, alafu akachukua vichwa tena, BJ BJ BJ, yani ni BJ after BJ. Asikijua after amemaliza akaenda akawatupa kwa forest. Sasa bado hajajulikana. Sasa alirudi after kitu kama 2 months, akakuwa kila saa wanasumbuana na madhake, wanasumbuana na madhake, wanasumbuana na madhake. So siku moja amesikia madhake ameingia kejani, yeye ako home, amesikia madhake ameingia kejani. Madhake ameingia, ametoka out, ameonja kidogo. So ameingia amekaa kwa bedroom. Kukaa kwa bedroom, amewasha TV ana watch kidogo, Edu akaingia. Edu kuingia, venye Edu aliingia, madhake akaanza tena kumpasha. Akamuuliza nini, kwani unataka nini? Ama hutaki nilale? Edu akamwambia, ai, hapana, si hivyo. Nilikuwa nataka confirm kama ni wewe umekaa umeingia kejani. Akakuwa ni sawa. Akamwambia good night na akatoka akaenda. Madam, kwa hiyo harakati ana watch TV kwa bedroom, ausikia akadozi. Kumbe Edu amengoja madhake adozi. Unajua alifanya nini? Aliingia na nyundo kwa bedroom ya madhake. Na kuambia alimpiga manyundo, eh? Alipiga madhake manyundo, alafu anampiga manyundo na ile side yenye inakaaga hivi, ile ya kutoa mshumari, ile side ya na nyuma, alimpiga na behind. Na kuambia alimpiga manyundo akamnyuria, alafu akachukua kisu akamkata kichwa, sawa, akamkata kichwa, alafu hiyo kichwa akaiweka kwa shelf, sawa. Kuiweka kwa shelf, akakuwa sasa anaanza kushautia hiyo kichwa, eh? Aliishautia na kuiongelesha hiyo kichwa ya madhake for one good hour. Unaniget? Akaishautia, akaishautia, alafu akachukua kisu akapanua mdomo ya madhake, akakata ulimi akaitoa nje, alafu akaingia hapa kwa vocal cords akazitoa. Unaniget design? Alitoa vocal cords na nini na ulimi, akaingiza kwa waste disposal pale kwa sink. Si unajua sink za majuzi na kuwaga na unafinya ka button fulani inaanza kuzunguka iki nini ikisiaga waste. Lakini vocal cords zikakuwa ni ngumu sana, zikakuwa zimetoka tena design, zimetoka kwa hiyo waste disposal zikaruka. Unasikia alikuwa anaambiaje makarao? Ati huo mama vocal cords zilikata, zilikuwa ngumu kwa sababu ya ile kanua alikuwa nayo. Huyu mother alikuwa anabongaga sana. Wewe unasikia after amemaliza hiyo, akachukua ile bodi ya madhake akasafisha keja vizuri, alafu akachukua bodi ya madhake akaificha kwa closet, alafu akadungia best friend ya madhake. Kudungia best friend ya madhake, madam fulani, akamdungia akamwambia aje, ni aje Edu aje, mama ameniambia ni kuinvite ukam for dinner na kuwatch pia movie. Ikakuwa ni sawa na kam. Madam akatokea. Madam kufika tu hivi alikuwa amengojewa na kamba, alinyongwa alinyongwa akanyuria, sawa, kunyongwa kunyuria, akakatakata bodi, akatumia ile kichwa kupiga BJ, alafu akatoka akaandika note, akadai ni aje, nimeua huyu madamu wa pili, lakini before huyu madamu wa pili madha naye nimemnyuria nikitaka. Huyu madha wa pili ni kitu yani tu nilifanya just by the way, lakini mkanyas ni kwa sababu pia alikuwa amekam sana. Au sikijua aliacha hiyo note na akaenda. Wewe unasikia alienda akaenda kwa duka akabi, unajua majuu kuna kuwaga na caffeine tablets.
Hizo caffeine tablets uki nini, ni kama mogoka. Unaona jaba venye inakukeepingia awake. Sasa hizo tablets zinakukeep awake. Alitravel for 1600 kilometers akiwa amehepa. Yeye anajua nimehepa, natafutwa na mabeast, lakini wapi, mabeast hawamtafuti, hata hawajui kuna kitu imehappen. Wewe unasikia alifika Colorado, akafika akaona, ai, nani aje jo sitafutwi. Akakaa akakaa kitu kaa 12 hours atafutwi. Akapiga tenje stenje. Kupiga tenje stenje, ausikii jo anawaambiaje, we mnajua mimi nilinyuria madhangu na nilinyuria hadi best friend yake. Ikakuwa, ai, we hizo vitu unatupigia, tupigie baadaye, alafu tutashughulika baadaye. So makarao walidhani ni jokes. Unajua prank calls majuzi na kuwaga ni mob sana. Walidhani ni jokes. After kitu kama 2 hours akashindwa, ai, watu mbona kwa news sioni ati kuna kitu kaa hii imehappen? Unajua liduaje? Alipigia best yake fulani ni karao, akamwambia ni aje? Unajua mi hadi nimeondokea. Ikakuwa tumeondokea. Mi niko on the run. Kwa nini? Usikii jo mi nimenyuria madhangu na best yake wako kejani. Karao kusikia hivyo, karao best yake kusikia hivyo ndio wali hiyo si noma.